Mwenyekiti wa mtaa wa Sabasaba katika halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoani Mara, Mheshimiwa Sabato Marwa amewataka wazazi ambao bado hawajawapeleka watoto wao shuleni wakawaandikishe kwani bado zoezi la uandikishaji linaendelea. Amesema haya Januari 22, 2025 wakati akizungumza na Radio Sachita katika ziara ya kupita mji kwa mji, huku lengo likiwa ni kubaini watoto ambao bado hawajaenda shuleni wakaandikishwe.
Majina naitwa Sabato Amos Marwa, ni mwenyekiti wa mtaa wa Sabasaba. Tulipanga siku ya leo kuwa na ziara katika mtaa wetu wa Sabasaba kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhusiana na swala la kuandikisha watoto kwenda shule, kubaini changamoto zao, kwa sababu shule zimeshafunguliwa na wiki ya kwanza imeshapita. Kwa hiyo tulihitaji kujua changamoto za wazazi au kwa wanafunzi hao, na tumekutana nao katika mtaa wetu. Lakini jambo la pili, tulikuwa tunahamasisha wananchi wa mtaa wa Sabasaba wajaribu kuweka mazingira yao sawa ya kiafya, lakini pia na mazingira yao. Kwa hiyo zoezi hili tumelianza kuanzia saa 3 asubuhi na tumelihitimisha muda huu saa 6. Kwa hiyo wito wangu ni waombe wananchi wa mtaa wa Sabasaba, bado uandikishaji wa wanafunzi wa kuanzia miaka 5 ambao ni darasa la awali unaendelea, lakini pia wanafunzi wanaoanza darasa la kwanza kwa maana ya miaka 6 bado tunaendelea kuandikisha wanafunzi. Kwa hiyo hatutegemei serikali kutumia gharama kubwa kujenga madarasa kwa ajili walimu, mwananchi aendelee kukaa na mwanafunzi nyumbani kwa maana ya kumsaidia kazi za kijamii. Kwa hiyo hatutakubali. Lakini jambo la pili, kuna wanafunzi tumekutana nao mtaani wanasema wana changamoto za madaftari, lakini pia uniform ziko kwa fundi. Nitoe rai kwa wazazi, hakikisheni watoto wao wanaenda shule. Ni bora waende shule warudishwe hawana uniform kuliko mtoto kukaa nyumbani. Hilo hatutakubali.
Pia mwenyekiti Sabato amesema kuwa baadhi ya wananchi hawafanyi usafi, hivyo wenye nyumba wana jukumu la kuhakikisha wanatengeneza mitaro.
Mwelekeze mwenye nyumba wenu hapo nje wachimbie shimo na maji ya haya mnaokoa yawe yanaenda, asiende barabarani. Sawa. Kwa hiyo mjitahidi kufanya hivyo, lakini pia kama vyoo vyenu ni vichafu,
Ukiongea mama watu wanakuambia unauza.
mnanisikiliza? Na haya maelekezo tunayatoa, tuna watu wa afya hapa, tuna viongozi wa mtaa. Kwa hiyo hatutarudia tena kupita hapa. Tofauti na hapo, mnajua tu kanuni za afya zilivyo. Mnaweza mkajikuta mnapata faini ambayo sio ya lazima.
Kwa upande wake, kaimu afisa afya wa kata ya Sabasaba Winnie Dickson amesema kuwa changamoto iliyopo ni kukosekana kwa mitaro ya maji pia na utupwaji taka ovyo, na amewaomba wananchi kushirikiana kutunza mazingira kwa kuzingatia usafi.
Kuogeshea watoto sio maji ya kufulia wala sio maji ya kudekia, si ndio? Kwa hiyo hapa ninapoangalia hamna karo la kufulia nguo, si ndio? Au lipo? Hamna, si ndio? Kwa hiyo sasa nataka niwashauri hivi, kwa sababu hamna karo, miundombinu ya nyumba yenu haina karo ya kufulia nguo, maji yenu mkishafua mwage chooni.
Sawa.
Sawa. Inaonekana una mtoto mdogo kule nyuma, kuna pampers zimejaa, yaani mmetengeneza jalala lenu ambalo mimi silielewi.
Sio sisi tunamwaga huko, ni watu wa mitaa mingine.
Naombeni Mitaa ipi?
Au watu majirani ndio wanakuja kumwaga.
Mkiwepo nyewe ni wa kwanza, yaani wote, msije ukasema eti ni wale ni wale, ni wote, ni wote mnatengeneza jalala lenu pale.
Wote mnamwaga pale.
Sasa mtoke, jitahidi umtunze mtoto huyo, utoke hilo jalala by saa ngapi? Sasa saa ngapi mwenyekiti?
Sasa hivi saa 4.
By saa 6 narudi nisilikute. Sawa, nimeshawatoa na wengine huko, mshirikiane nisilikute. Nikiwakuta mtaniitia mwenyekiti, ila sitowasikiliza, mtanitolea faini yangu. Hii nyumba nishaongea mara kibao sana. Sawa, haya.
Ziara hiyo imefanyika katika mtaa wa Sabasaba ikiongozwa na mwenyekiti wa mtaa, kaimu afisa wa afya pamoja na wajumbe. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha mazingira yanakuwa safi pamoja na hamasa ya kuwapeleka watoto shule.